Number one, a dusty Bible. Dusty. Dusty Bible. From the word dust, a dusty Bible. If you see your Bible ikianza kupata vumbi, je, umeanza kufanya nini? Kufanya nini? Kurudi nyuma. A dusty, say with me, a dusty
Bible.
Hiyo ni ile unaitoanga Sunday ukikuja church. Bwana asifiwe. Ask your neighbor, do you have a dusty Bible? Muulize. Ask them. Kama yako ni ile unachukua tu asubuhi Sunday ikiwa na vumbi alafu unagonga gonga. That's a sign you're backsliding. Ambia jirani yako, if you see a Bible dusty, you're backsliding. Sema pastor tu pitisha wakati. Hiyo nakwambia ni kitu ya kweli. Praise the name of the Lord.
Amen.
I know what I'm saying. Praise the name of the Lord.
Amen.
A dusty Bible is a sign, number one, that a believer is doing what? Is backsliding. Can you say this? When you find that you no longer find time to read and study the Bible, then your journey of backsliding has begun. Praise the name of the Lord. Say another point, Bible is the word of God. It doesn't carry the word. The Bible itself is what? Is the word of God. Toa hiyo humming. Praise the name of the Lord.
Amen.
The Bible is the word of what? Of God. Bwana asifiwe. Sema amen.
Amen.
Whatever I'm teaching you will help you. Praise the name of the Lord. The Bible does not carry the word. The Bible itself is what?
The word.
The word of God. I want us to see Joshua 1:8 very fast. Joshua chapter 1 and verse number 8. Joshua 1:8. You're there, open your Bibles. Joshua chapter 1 and verse number 8. Let's read. This book of the law. This book. Can you read the version you have? Want to go?
Keep this book of
Soma kwa sauti, tia bidii kidogo.
Keep this book of the law always on your lips.
This book of the Lord. This book of the law. Praise the name of the Lord.
Amen.
The Bible talks about the book. Praise the name of the Lord.
Amen.
What does your Bible continues to say? Shall not depart out of thy mouth. But you shall meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. Praise the name of the Lord.
Amen.
So listen to this. The Bible does not talk of hizi simu tunasoma kutoka kwake. I know we have phones. Si ni kweli? Si ni kweli? The Bible does not talk about tablets, does not talk about screens, does not talk about computers, does not talk about many things. It talks of the book of the Lord. That's why I'm talking of a dusty Bible. Ukiona Biblia yako imeanza kupata vumbi, ati unapata hujaisoma, you're backsliding. I'm discussing signs of a backsliding believer. Praise the name of the Lord. So the word of God, or the book of the Lord, that's the word of God, that's Bible, should not depart out of your mouth. Say amen.
Amen.
Say amen.
Amen.
I remember the days of our parents, mom and dad. Anytime I go home, mzee kuna ile kabagi ya kitambo ya wazee.
Ile ilikuwa imeandikwa nikiwa ndani ya Yesu niko salama. Ile ya ngozi, si umeiona ya brown, ilikuwa inatembea na wazee na mkwanjo na baiskeli. Praise the name of the Lord. Anytime I get there, lazima atoe hiyo Biblia nisomee. Praise the name of the Lord. Alafu anairudisha. Bwana asifiwe. Na ananiambiaga mambo mingi sana. Na amenisaidia. Praise the name of the Lord. So if you see your Bible becoming dusty, know that the process ya backslide imeanza. Sema Mungu akusaidie. Sema hivyo. See, anisaidie. Sasa you personalize, eh? Number 2. Mimi atanisaidia. That's why I give out Bibles. How many? I was challenged by another young girl. I think she was around 4 years. Anasoma the book of Isaiah. Chapter moja anaisema na anaisoma. Na si ati kwamba ni kumemorize tu. Kile inasoma unasikia hata nguvu ya Mungu ikimanifest in that scripture. Can you say a scripture without referring to the Bible? Bwana asifiwe. There's a gentleman juzi aliulizwa which is the shortest Bible. Alijua. Akasema Jesus wept. Akaulizwa iko wapi? Akasema iko Mathayo. Lakini akakakaa akasema venye inakaa ni kama iko Isaiah. It's a confused fella. Praise the name of the Lord. So, if your Bible becomes dusty, know that you have begun backsliding. Number 2, prayerlessness. 1 Samuel 12:23. 1 Samuel 12:23. Prayerlessness is another sign that you've begun backsliding. Umeanza kurudi nyuma. Bwana asifiwe. Ile wakati utaona umeacha kutoa makamasi ukilia na ulikuwa umetoa, ujue umeanza kurudi nyuma. Usiseme sasa umeanza kujua Mungu vizuri. Hapana. Ile wakati machozi ulikuwa unalilia, si kwa sababu kuna shida, kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Upate hiyo machozi imeondoka, you start backsliding. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako na uachane na yeye. Praise the name of the Lord. Let's read on the screen, 1 Samuel 12:23. Moreover, as for me, God forbid that I should sin against the Lord in ceasing to pray for you. But I will teach you the good and the right way. So anytime you cease to pray, that is a sin. Praise the name of the Lord. Say after me, prayerlessness
Prayerlessness
is a sin.
is a sin.
Praise the name of the Lord. Wacha tuangalie hivi. Kuna mtu aliniambia, "Pastor, siku hizi sipatangi wakati wa kuomba. Sipatangi wakati wa kuomba." Praise the name of the Lord. Hiyo ni ishara ya kwamba huyo mtu ashaanza backslide. How many backsliders do we have in the church today? Ama watu wanasema backsliding ni nini? Unajua kuna mambo tulifundishwa ikatupotosha. Ati dhambi ya ngono tu hiyo ndio backslide. Praise the name of the Lord. But I'm giving you signs that you need to watch. Ukeshe, uangalie mambo fulani yasianze kukupata. Praise the name of the Lord. There's a brother we were praying with. Like kipindi wewe ya miaka kama 10 na kitu imepita. Mnaenda mnaomba, mnalia. Mnalala kwa madhabahu mkilia. Praise the name of the Lord. Si kwa sababu mko na shida, kwa sababu you have the hunger and that's for God. Lakini siku hizi unapata that gentleman, he laughs. Anaenda kwa maombi anacheka.
Is a problem. That's why I told you, you don't come to church that I can motivate you. You don't come for motivation. I'm not a motivational preacher. Praise the name of the Lord.
Amen.
I don't come to motivate you. Otherwise kuna mahali pengi, pengi sana mnaweza kuwa motivated. Bwana asifiwe. Number one, unafungulia tu simu yako una watch Mr. Bean. Unaona Mr. Bean? Bwana asifiwe. Unacheka, unacheka, alafu unakuwa motivated. Praise the name of the Lord. But I want us to look at these things that will draw us closer to God. Prayerfulness. Prayer, praise the name of the Lord. Become a prayerful man. Say amen. A prayerful woman. Hebu niongee na wadada kidogo kwa sababu wadugu si sana kulia. Ukiona ndugu amelia ameshikwa na malaika hapa akaangushwa. Lakini kina dada wakienda in the presence of God lazima watoe machozi. Unauliza dada, kuna shida? Hapana, nilisikia tu uwepo wa Mungu umeshuka, nikasikia laini mingi mingi zinashuka, nikaanza kulia. Praise the name of the Lord. But along the way, as they stabilize in life, unapata ile machozi uione. Hiyo ni shida, inakuonyesha ya kwamba umeanza kuachana na uwepo wa Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
There are meetings I have attended, many fellowships. Nguvu ya Mungu inashuka mpaka unaanza kulia, na ni wakati wa neno. So if you go to a church that every Sunday you are laughing, there's a problem. You are laughing every Sunday. Amen. Mnashika kile anasema?
Oh yes.
Yaani hakuna hofu ya Mungu inashuka. Praise the name of the Lord. May God help us. The Bible says, I sin and God forbid. What is that? Let's read 1 Samuel 12:23. Says, moreover, as for me, God forbid that I should sin against the Lord in ceasing to pray for you. But I will teach you the good and the right way. That good and right way is to pray. That's why the Bible says, 1 Thessalonians 5:17, pray without ceasing. That means you must always be connected. Say amen.
Amen.
Always being connected. Say amen. Ask your neighbor, are you always connected? Bwana asifiwe. Unajua kuna gadgets ukitumia, if you press a certain button inakwambia not connected. Si ni kweli? Inakwambia not connected. Lakini kama umeconnect kitu kama simu, umeconnect something like a computer, something like a USB, HDMI kama ile cable tunatumia pale ile, itakwambia iko connected. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Kuna wengine katika ulimwengu wa kiroho tukitafutwa tufinywe button tunasema not connected. Not connected. Ask your neighbor, are you connected? And if you are connected, to what source are you connected? Say amen. Number 3, false comfort. Number 3, another sign of backsliding is false comfort. Kufarijiwa kwa uongo. Everybody is doing it, so why not me? Bwana asifiwe. Na mtu alisikia pastor fulani alikunywa pombe na hajui kama ni pastor ama si pastor. Anasema kama pastor anakunywa pombe, ai, hii kitu ni mzuri. Hii kitu ni false comfort. Pastor is not your standard. I'm not your standard. I'm not your standard. The word is your standard.
Amen.
I might be teaching you and preaching to you, but I'm not your standard. Na hiyo mshike. Mimi si kiwango chenu. The word is Your standard. Say amen. Say amen. You see, in that situation which you are in, that cocoon you are in, it might be a false comfort. Unasikia uko hapo, haukosi kitu, unasikia tu uko sawa. It might be a false comfort. Tell your neighbor, watch out. Number 4, another sign of a backsliding believer is not tithing. Ulikuwa una tithe, unasema nimeona sijapata faida yoyote. Wapi ile scripture inasema wale watu walisema tumemfuata na hakuna faida? Iko Malachi chapter what? Malachi, get that scripture for us. So there are times you find you are tithing. Yes? 3:14. Malachi 3:14. Let's read there. Kuna watu wanasemanga I won't tithe kwa sababu sasa sijapata faida. Let's read together. You have said it is vain to serve God. And what profit is it that we have kept this ordinance and that we have walked mournfully before the Lord of hosts? Bwana asifiwe. Imagine unafika mahali unasema ni faida gani umtumikia Mungu? Nasema hata hiyo fungu la kumi sitakuwa nalipa. Hiyo ni ishara ushaanza kurudi nyuma. Ujumbe ya leo sitaki amen, tafadhali usiseme amen leo. Bwana asifiwe. Ili tujue zile ishara. Wewe utajiassess. Kuna kitu nasikianga inaitangwa appraisal form. Appraisal form ni ile wewe mwenyewe unajifanya nini? Unajiassess. Naulizwa out of 10 ujipee marks. Unajipatia 8, 7, lakini ndani yako unajua ni 3. That's what I want us to do in this meeting. Wewe mwenyewe kulingana na ile mafundisho nafundisha saa hii. Assess yourself. Praise the name of the Lord. False comfort. Tumetoka hapo verse chapter number 4 tumesema not paying your tithe. Sky hapo tena verse 5 ama number 5, excuses. Excuses when you can't make it or why you can't make it to church. Excuses why you can't make it to church. Excuses. Nilitembelewa na wageni nikaona hawa ni malaika wa Mungu. Kama ni wewe ungefanya utawaacha uende kanisani? Excuses. Sema amen. Hiyo nakwambia, sema amen. Bwana asifiwe. Pastor, nilimaliza, nilifika kwa nyumba saa 4. Singeweza kujitayarisha na nikuje kanisani. Excuses. It's a sign of backsliding. Sema amen. Number 6, hatred stroke unforgiveness. Hatred. Sawa, hiyo ujumbe ni yenu. Sasa nitawaangalia sana. If you had started backsliding, please now start coming forward. Praise the name of the Lord. Hatred. Read for us 1 John 4:16. 1 John 4:16. 1 John 4:16. Kuna mtu ako kanisani na ako na chuki na mtu. Nasemanga, naonanga fulani nasikia hivi. Hata hizi maliza nasikia hivi. Kama naweza kata kichwa. Nasikia? 1 John 4 4 what? 4:16. 1 John 4:16. Inasema hivi, and we have known and believed the love that God has to us. God is, and He that dwells in love dwells in God and God in him. God is love.
Amen.
If you don't love, people don't come to church. God is love. Nasema God is love. You are in church but you can't talk to Pastor John. You can't talk to Pastor Isaac. Umeweka mipaka. Nikisema tusalimiane, unajua unasalimia huyu, alafu unaenda unasalimia mwingine, alafu ukikutana na ule unarudi. Bwana asifiwe. God is love. God is. Wacha niwaambie ukweli. Biblia inasema kama unachukia mwenye haujai, mwenye unaona na Mungu mwenye hujai ona. Don't be a liar. Praise the name of the Lord. God is love. Praise the name of the Lord. Shall I tell you something? Praise the name of the Lord. If you don't love your neighbor, then you are hell material. Hiyo ndio ujumbe sasa hamtakangi. Hiyo hamtakangi. Wapendwa, we will make it in heaven. Where? God is love. If you don't have love, you don't know God. Bwana asifiwe. Ati nani unamuonanga aje kwa church? Akikaa. Hata akiinua mikono hivi unasikia jasho. Sasa hiyo ni chuki, hatred. God is love. Can you say God is love? Kuna scripture pia in First John inasema yule ambaye hatembei katika upendo amekufa. Praise the name of the Lord. If you don't walk in love, you are dead. Praise the name of the Lord. Leo nimesema ninawapea appraisal form. Ninawapea na iko na 10 points. Wewe ujiassess. Out of those 10, how many? Ni ngapi ambazo niko nazo ambazo zinanionyesha kwamba nishaanza kurudi nyuma? Praise the name of the Lord. Number 7. Number 7, hypocrisy. Hypocrisy. Hypocrisy kwa Kiswahili ni nini? Unafiki. Hypocrisy. 1 Timothy 4:2. Hypocrisy. We have hypocritical people in church. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niliona, sijui kama kuna watu waliona, kuna jamaa wawili wanakubaliana tujinyonge. Wangapi? Wawili. So wanafunga kamba na wanafunga kamba, na kila mtu anasimama kwa kastuli yake. Si amesimama kwa kastuli na amejifunga. So si kugonga tu kastuli kaondokea. Si ni kweli? So mmoja ako hapa na washakubaliana. So mmoja anagonga stuli. Anagonga stuli ya huyu, huyu ili ajinyonge, huyu hagongi yake, anakaa hapa. Na washakubaliana wafanye nini? Wajinyonge wote wawili. So kile kinaokoa huyu jamaa anashika nini? Hiyo ndio inamuokoa. Anaambia, look at the type of friends you have. Praise the name of the Lord. Mtu mnapanga deal na yeye iwasaidie, lakini anajua hiyo deal itakuua. Atakuua na hiyo. Hypocrisy. People are hypocritical. Ohiga. Praise the name of the Lord. Unakaa na mtu na hujui ni nini amekubebea. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna wakati nilikuwa nacheza karata mimi. Nilikuwa hatari sana. Hizi za kamari. Sasa kuna kitu tulikuwa tunaita kuficha nini? Kadi. Bwana asifiwe. Na hiyo ilikuwa mbaya, ungeuliwa. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. So wakati unangoja wamecheza, wewe unatoa, unawamaliza, unawatoa kwa game.
Bwana asifiwe. We have people that are hiding cards. Haujui ni nini amekufichia, lakini akiitoa itakumaliza. Hypocrisy. Praise the name of the Lord. There's another one and I know, I'm sure you have seen it. Jamaa anaenda kuhug another jamaa, lakini amemshikia nini? Kisu. Unafikiria mtu ni rafiki na anataka kumaliza. Bwana asifiwe. And I'm sure still you have seen this ka video, ka clip, a viral one of two thieves. Wezi wangapi? Wanaenda kuiba. So mahali wanaenda kuingisha, wanaingisha mkono na hapo afungue. Mwenyewe anasikia, anakuja na chuma, anagonga mkono wa kwanza, wa mtu wa kwanza mwenye ameingisha, anaambia huyu mzee mwingine, "Sijafikia. Sijafikia." Na akitoka hakuna mwenye anaongelesha mwingine. Hypocrisy. Hypocrisy. Ati sijafikia. Na saa hiyo amegongwa, naye anangojea mwingine ananyoroshwa. Hypocrisy. Now what does the Bible say? First Timothy 4:2 inasema hivi. Speaking lies. Let's start verse 1. Verse 1. First Timothy 4:1. Now the Spirit speaketh expressly that in the latter times some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of the devil. Verse 2. Speaking lies in hypocrisy. Sahi uongo imekuwa ni kitu kimekubalishwa. Praise the name of the Lord. Kudanganya siku hizi iko kwa system. Bwana asifiwe. Speaking lies in hypocrisy, having their conscience seared with a hot iron. Conscience ishazimwa, dhamiri ya mtu, yaani dhamiri zilikufa. Ni nyinyi naongelesha, dhamiri zenu zikakufa. You are taking supper, discussing a certain marriage that failed, and you are not helping them. Bwana asifiwe. Mmekaa kwa meza, mnajua ukweli ni uongo, mnaongea kuhusu a certain person afutwe kazi, ni uongo, na una pretend kabisa ni ukweli kile mnasema. Praise the name of the Lord. Na conscience yako inasema yenyewe hiyo itaingia mzuri, hiyo venye nimeipanga itaingia. Your conscience ishachomwa na chuma. Dhamiri za watu zimefanya nini? Zilikufa. Bwana asifiwe. Kuna mtu alikuwa anaamka saa 9, siku hizi saa 1 ndio anagonga blanketi hivi na anasema Jesus. Jesus. Saa 1. And he used to wake up at 3. And at 7 wasema Jesus. Rabashikaraba. 7. You're speaking in tongues at 7. And you used to wake up at 3. You have already backslid. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ulikuwa unaamka saa 6 usiku kuomba. Saa 6. Ulikuwa una observe zile masaa za maombi saa 3, saa 6, saa 9, saa 3 za mchana. Hivyo mchana, jioni. Siku hizi wafanyangi hiyo. Wako unasema nilipata ufunuo. Ulipata nini? Yesu ako ndani ya Wewe usha backslide. Bwana asifiwe. Na leo nitaitana altar call ya backsliders. Tafadhali utokee. Bwana asifiwe. Si Mungu atusaidie. Number 8. Number 8. Taking heed to demonic doctrines. Demonic doctrines. Demonic doctrines. Mafundisho ya kipepo watu saa hii wameanza kuifuata. How many watched news yesterday? Ni jana. Ni jana tuliona ati mama anasema anafinya koo ya mtoto amtoe nini? Amtoe nini? Amtoe nini? Sema ni hiyo. Amtoe nini? Pepo. Akaua mtoto. Doctrines from the devil. Ati unafinya mtoto amtoe mapepo. Those are doctrines. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Saa hii hapa Nairobi kuna makanisa mengine mengi ya mashetani. Ukienda huko kitu ya kwanza unaambiwa ati unatoa nguo. Ukifika tu kwa lango unatoa nini? Nguo. Na wewe kile unataka utajiri utapata. Nasema kama ni hiyo, kutoa nguo tu. Kutoa nguo tu. Ah, nitaenda. Unaenda unatoa nguo na wewe unatajirika. Lakini ni mafundisho umejipeana ya kipepo. Bwana asifiwe. Kuna kitu kingine nilikuwa na watch juzi ati aka sijui kuna ka demon kanaitwa Chali Chali. Mlikaona hako ka kitu? Mmekaona kamekuwa viral. Mna provoke a certain demon inakuja inaanza kurotate some directions, eh? Bwana asifiwe. Ni kwa sababu people wamejipeana kwa mafundisho ya kipepo. Somebody say amen. Praise the name of the Lord. Sikia watu wanasema church fulani wanapakananga mafuta mtu akiwa hana nguo. Na naongea kitu najua. Kwanza hii mwihoko iko hapa. Watu wameonea vituko hapa. Kina mama kama hawa wa heshima. Nasikia wametembelea mtu hapo wanapakwa mafuta. Na si hapa mwili yote. Na si mzee wake anampaka. Ni kuhani. It's a demonic spirits. They are spirits, they are doctrines from devils. Say amen.
Amen.
Bwana asifiwe. There's a church in South Africa, I'm sure you saw that. The pastor says, anasemanga washirika wakiingia kitu ya kwanza anawapea pombe. Alisema hakuna watu wanacooperate na wanasikia injili vizuri kama walevi. So the first thing you get when you get to that church, you get a bottle of beer. Na watu wamejazana kule hivi. Nikianzia doctrine niseme Sunday kila mtu akiingia kwa mlango anakula mutungo, mahindi imechemshwa, utaona watu watajaa. Ukiingia kwa ibada unapewa nini? Mahindi iliyochemshwa. A doctrine of the devils. Utaona watu vile watajaa na ni mutungo tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Naona hata kwa mtandao. Unajua mimi am aggressive in social media kwa sababu hiyo ni baraka kwangu. It's a mountain. Social media is a mountain. It's one of the mountains that we should pray for. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na kuna another online altar imeanza inaitwa Yesu Book. Naweza itafuta, it's a good one, it's for Christians peke yake. Yesu then book. You will find kwa social media kuna watu wanathreateniwa. Unaambiwa usipo share this broadcast na umeiona utakufa usiku. Sasa that's a demonic doctrine. Ni mtu ako kwa mambo ya kishetani. Usifikirie tu ni mzaa mzaa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Si Mungu atusaidie.
Sema amen. Let's read 1 Timothy 4:1 again. 1 Timothy 4:1 again. 1 Timothy 4 again. Now the Spirit speaketh expressly that in the latter times some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of the devils. Seducing spirits. There's a school I had in Nyeri. Wasichana wanaanguka shule. Gatugi. That wasichana wanaanguka. Wakianguka wanaitiwa wanaume wawaguzaguze ili waamke. Seducing spirits. Unacheka. Devils. Na wale tunapeleka watoto shule za boarding, we need to be careful. Chris, nasikia kuna uchafu mwingi. Bwana asifiwe. Usipeleke tu mtoto shule ufikirie umerelax. Na kwambia utapewa kibarua cha maisha. Akienda boarding, akirudi, safari ya kifungo chako na chake kimeanza. Praise the name of the Lord. There are doctrines that are demonic. Na Mungu atusaidie. I'm saying may God help us. Mungu atusaidie. Hebu tusome Matthew 22:29. Matthew 22:29. Very fast. The Bible says, and Jesus answered and said, you do are not knowing the scriptures nor the power of God. Yesu akajibu akasema, mnakosea. That are. Can you read that word? There are people who read it as error. It is not error. Error is E-R-R-O-R. It is R. Bwana asifiwe. Hapa tutasoma mpaka grammar. It is R. He said, you do R. Or other version says, you are mistaken. Another version saying, NIV inasema namna gani? You are in error. Another version, you are mistaken. Another version, you are mistaken. You are in error. You are for not knowing the scriptures nor the power of God. Na hiyo ndio inakosea watu. Bwana asifiwe. Unakuja hapa na waambia kuna chumvi na wauzia. Na hiyo chumvi ni wewe umekuja nayo. Nitaishika tu hivi nikwambie sasa nimebeba nguvu na mafuta ya mtumishi wa Mungu. Sasa uende nayo na uache 1000. Uache 1000 na ni chumvi ulikuja nayo ya shilingi 15. Ukirudi unarudi nayo na umeacha 1000. Bwana asifiwe.
Amen.
Anointed water. Nataka niwafungue macho kwa sababu hizi vitu mtaonana nazo. Maji iliyofanya nini? Iliyotakaswa. Hiyo maji ndio unaenda tunasema unaoga nayo asubuhi mara ngapi? Ya kwanza na ya pili, ili uone vizuri. Sure. Something is wrong. Praise the name of the Lord. We don't use water. We use what? Olive oil. Tunaitumia kwa sababu iko kwa maandiko. Bwana asifiwe. Na olive oil si ya kukunywa. Wacha nikunywe nitese mapepo iliyo katika tumbo. Wewe no. That's not the work. When we touch the oil and we smear the forehead here. Praise the name of the Lord. We smear here, not here. Si kwa mgongo. We smear the forehead. Praise the name of the Lord. When we do that, we are in accordance. We are doing according to the scriptures. Ili sasa wewe unaambiwa lazima utoe mavazi ili ufanye nini?
Na kwa sababu nawahubirianga alafu mnaenda. Unajua nawaambianga alafu mtu ananiambia pastor nilienda. Please stop from today. Stop in Jesus' name. You are mistaken for not knowing the scriptures, nor the power of God. Scriptures are enough. The word is enough. Kwa nini mnakasirika? Nakwambia neno la Mungu linatosha kwa hali zenu.
Amen.
Don't go to other priests. Don't go to other prophets. The prophet God has given you for now is enough. He is enough. I am enough.
Amen.
Acha kutembea tembea na huko. Basi siku hizi hana nguvu ya Mungu kama prophet fulani. Alafu nasikia there is another prophet in the town. Hiyo siku utachukua hata ile pesa ya rent upeleke. There is another new prophet in town. Nashindwa kwa nini nani hakuji kanisa? Kumbe kuna mafuta iko juu. Ameenda kujiunganisha nao. Our God is a God of protocol. Shall I tell you something? Whatever God has given me for you, I have it. It is not there.
Amen. Amen.
It is not elsewhere. I have it. Don't waste time that so and so is powerful, that so and so is casting out the devils. Who told you you have a demon? Who told you? Praise the name of the Lord.
Amen.
Remain where you are with God and know the scriptures and the power of God. Know the scriptures. Bwana asifiwe. Najua kuna mtu ako hapa saa hii ana acha nione kama ako powerful kama pastor wa pale chini. We, don't compare me. I'm not him. He is powerful in his capacity. I'm powerful in my capacity. We have different assignments. Mimi huwezi nilinganisha na wewe na mwingine na huyu na huyu. Hutanilinganisha kwa sababu assignment yako ni tofauti na ya yule. What I'm doing at the moment, I'm grooming you for your assignment. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ile wakati utasikia nani ameanza na nani ni powerful kuliko nani, mwambie shut up. Ama shut down. Shut down. Shut down. Shut down. Shut up. It's not about comparison. It was it on Sunday I was telling you God has no opposite. The opposite of God is not Satan. God has no opposite. Ati unasikia mtu amekuita anakuambia nimekuita kinyume ya Mungu. Kinyume ya Mungu ni nini? Si shetani. God has no opposite. Praise the name of the Lord. He cannot be compared to any man. He is God in his own class. Number 9. Fulfilling the desires of the flesh. Galatians 5:16. Galatians 5:16, very fast to 21. Point number 9. We are discussing signs of a backsliding believer. We are number 9 now, and we are reading Galatians 5:16. Ambayo point number 9 tumesema fulfilling the desires of the flesh. Biblia inasema 9. Galatians 5:16 to 21 inasema, this I say then, walk in the spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. Verse 17. For the flesh lusteth against the spirit, and the spirit against the flesh, and these are contrary the one to the other, so that you cannot do the things that you would. Verse 18, read together on the screen. Continue verse 19, very fast. Are these adultery, fornication, uncleanness? Aha, soma hiyo ingine tafadhali. Soma tena. Soma kwa sauti. Si righteousness. Sawa. 20. Verse 20.
Witchcraft, hatred, variance, Verse 21. Envyings, murders, drunkenness, revelings, and such like, of which I tell you before, as I have also told you in the time past, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God. Praise the name of the Lord. So there are these things that are as a result of the works of the flesh. Ukijipata, hebu turudi verse 20. Ukijipata verse 20, ukijipata umeanza mambo ya kuabudu tumiungu tugeni, umeanza mambo ya uchawi, ya chuki. Are we together? Umeanza kurudi nyuma. Praise the name of the Lord. May God help us. Lastly, number 10. When the devil separates you from the fellowship. Number 10. Ya mwisho ni wakati shetani anakutoa katika ushirika. Bwana asifiwe. I have always said when the devil wants to destroy you, he separates you from the fellowship. Bwana asifiwe. Angalieni familia zenu. Kuna watoto ama kuna mtoto anataka kujitenga. Si kwa sababu kuna mazuri, hata hajaendelea, lakini shetani anamtenga. Praise the name of the Lord. Angalia, look at your family. Kila mtu aangalie familia yake ama familia yao, ataona kuna brother yake ama sister yake, ile njia anatakanga kujitenga sana. Praise the name of the Lord. Naomba Mungu atusaidie. Anytime you see you are being separated in from your family members, unataka kuseparatiwa na pepo, ati unasema hata nyumbani sitaikanyanga, hata nyumbani sitaifanya nini, kwa sababu mzazi alikukosea ama umekosewa na ndugu yako, sitaienda nyumbani. No, the devil is separating and he wants to destroy. May God help us. I'm saying may God help us in Jesus' name. Amen. Tumefikisha mahubiri hapo ya first service. Nataka tutoe sadaka alafu tuingie kwa ibada ya pili in Jesus' mighty name. Amen. Let's give an offering, then we proceed with the second service in Jesus' mighty name. Give an offering. God bless you. God bless you. God bless you. The Lord bless you. The Lord bless you. The Lord bless you. Father, in Jesus' name, we thank you for the offerings of your people. I declare and call them blessed. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Unataka nini? Sawa, weka hapo. Amen. God bless you. Altar boy. Amen. I want us to stand as I invite the man of God, Pastor Isaac, come and lead us to the next service. Na Mungu atubariki. Let's appreciate him as he comes. In Jesus' name.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie, mpungie mkono. Praise the Lord. Niseme nimeokoka asubuhi ya leo na nimefurahia kukua hapa siku ya leo. Hakika Bwana amekuwa mwema na zaidi ya yote atabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So ninawakaribisha kwa ibada hii yetu ya pili ya Sunday ya